Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Nini?
Mke wangu. Lakini mbona unakuwa hivyo? Shida nini haswa? Ni miezi 2 sasa imekata, na humu ndani hamna amani kabisa. Kila nikikusemesha unafoka, nikikugusa unakuwa mkali zaidi. Na ni miezi 2 tena hujanipa tendo la ndoa. Shida nini mke wangu? Mke wangu.
Eh, jamani. Wewe. Kama umekosa cha kuongea naomba unyanyuke uende. Na ukitaka kuendelea kunikwaza, endelea kuongea maneno yako ya kipuuzi. Kutwa nzima kuwazawaza upuuzi tu bado waza kutafuta hela.
Fina, afadhali tu nimekuona. Da, maana nimekuwa nikizunguka mtaani pote hapa kama chizi fulani hivi kuulizia wewe. Yaani naulizia kila mahali kila mahali, du, kutafuta wewe. Simu zangu ushiki na kupigia hata upokei. Du, hivi labda kwa nini unanifanyia hivyo? Kuna kitu gani ambacho sijawahi kukupa labda? Kama ni hela zangu nakupa, kila kitu unachotaka mimi nakupa. Lakini nikwambie kwenye yale masuala yetu ya kuja geto, hutaki kabisa.
Niko busy tu mambo yangu sasa hivi.
Ubize huo ndio hata simu zangu hutaki kushika, sio? Kupokea hutaki. Hivi nimekukosea nini Fina? Eh?
Mimi nitakuja, usijali.
Utakuja wapi? Kila siku ni hivyo hivyo. Yaani kazi yako ni kunidanganya tu kila siku, nitakuja nitakuja.
Yaani shida sasa hivi mimi bwana sana kazi zangu. Kwa hiyo siku nikipata tu muda, mimi nitakuja.
Da, yatakaa sawa lini Fina? Fanya basi hata leo tu, hata mara moja. Njoo tu.
Yaani unaona leo hii, yaani nimebanwa. Yaani hapa nyewe nimesimama na wewe, basi tukakuwa na kuheshimu. Ninaomba tu nikusikilize. Ila ingekuwa mtu mwingine ambaye simfahamu, ningekuwa nishaondoka. Yaani nina kazi nyingi sana.
Basi sawa, tukae basi hata tupige stori mbili tatu hapo, eh?
Ah, hamna, kuna mara.
Angalau ulizike.
Yaani huu muda ulivyoniacha nikata na hapa chini tupige story. Siku nyingine bwana Isaka.
Kama nifanyie hivyo lakini.
Odi. Odi. Asante.
Vipi shoga?
Poa.
Unatoka kulala ni? Oh, una raha. Unalala mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo.
Shemu hayupo humo ndani.
Shemeji yako hayupo kwa sababu msimu asubuhi asubuhi. Aka hapa akifanya nini? Asubuhi asubuhi wote anaamka, oh mke wangu, oh sijui unipi hujanipa sijui miezi miwili hii, unipe haki yangu, sijui pala nimeshakwambia baba, usinitie mzee wa bangi, naomba uondoke.
Ila udugu wewe mgumu.
Sasa tu niishi na ugumu wangu, mimi hapa nachotazamia tu hela.
Sasa umwambie tu mwenzako kama umpendi jamani.
Simpendi. Shoga yangu natafuta hela. Si unajua tena?
Jamani, simwambie mkakati ajue kwamba umpendi.
Nikwambie, atajua mwenyewe huko. Mimi natazamia tu hela.
Sasa siku akija kujua kwamba unamdanganya,
atajua mwenyewe. Aende tu. Wabu wewe ukiangalia hapo kuna atakayefaidi hata nyingine.
Haya shoga yangu, pale kwa jirani.
Eh,
kuna shughuli. Kwa hapa nimekuletea kijola, najua wewe mama na mama lazima ununue. Kile kijola chetu kile, maana vijola viwili hapa. Ah, mshika kwanza. Mna vingine hivi.
Wewe mtoto, dada yako yuko wapi?
Dadangu wewe wa nini?
Sikia nikwambie, mwambie hivi. Yaani isipite leo anitafute, sawa?
Una ajenda gani na dadangu?
Mtoto naye vipi huyu? Mimi si nimekuagiza au?
Eh. Usinikaribie.
Vya watu wazima.
Ah, shoga yangu. Shika hapo kwanza. Mimi dude. Wewe.
Kijola ndo hichi.
Hebu au. Wacha wewe. Mzigo wenyewe huu. Unaona kama shughuli pambe, naona kama ishawaka hivi yani.
Bei rahisi tu shoga yangu.
Shilingi ngapi? 3,000 sema tu mzigo nimeupenda au sema tu ndio sina hela tu. Sina hela.
Si umpati shemeji, mpe tena kupela hizo.
Yule nana anaanza upuuzi tu ndo anatafuta nipe 13,000. Eh.
Ah, shoga yangu, mimi ndio nimekuletea. Ila usiniangushe.
Ila bana wewe kama namna gani vipi niweke tu mzigo, mimi nitakuja kuchukua.
Haya.
Eh.
Ya shoga yangu, mimi na wewe tena. Hapana.
Na huo mzigo unajua umenikata vibe unajua. Ila so mbaya, vitu nitakuchukua tu mzigo nihifadhie tu.
Kipi sasa cha maua?
Dugu chenye maua hicho ukiangalia rangi yangu hapa inanifaa kipi? Yaani ukiangalia chindana na rangi yangu.
Tena.
Na tena si watu tunaongea. Mambo kwa ushahidi.
Halo. Nimetoka.
Nimekuja hapa nyumbani umeenda wapi?
Jamani, nimekuja hapa kwa shoga yangu mara moja kwa hiyo nimekuja kufuatilia.
Fanya haraka uje nyumbani. Fanya haraka sana. Nimekuja hapa sijakukuta.
Jamani, kwani hujanikuta lakini nyumba si umeikuta jamani?
Ah, wewe fanya haraka uje.
Ah, nikimaliza mizunguko.
Nikusubiria hapa, fanya haraka haraka.
Haya, nimekuelewa. Huyu naye mtu mzima ovyo.
Nenda tu salon fanya uende tu hapa sija kabadilika tena.
Abadilike kinyonga.
Ah, tajuaje kai kinyonga?
Haya shoga yangu, ngoja mimi niende.
Haina poa, lakini huo mzigo da. Mind yani.
Tena kuletea.
Yaani sikia nikwambie kitu. Umesikia? Nitakuchapa ukamwambia dada yako vizuri. Umenielewa?
Kama una mada ya kuongea sema, mimi nisipe zangu.
Ah. Afu wewe. Hebu niondokee mimi hapa kwanza. Ah. Kitu kingine bwana mimi kama kichawi kichawi. Wewe.
Haya, haina poa. Una kukaa kuyawaza tu ya watu, shemeji yupo kumbe yake mwenyewe anamshinda. Kefu.